Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du. Leo tunaanza risala yetu mpya ambayo ni majalis fi wafati nabii sallallahu alayhi wasallam. Ni majalis fi wafati nabii sallallahu alayhi wasallam, ama risala inazungumzia kifo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mtunzi ni Rashid bin Mahmud. Rashid bin Mahmud. Sawa, yani vitabu tulivyokuwa tunasoma mwanzo, na huku mtunzi ni huyo huyo Sheikh Ar-Rashid, Sheikh Rashid bin Mahmud. Kasema bismillahir rahmanir rahim, majalis fi wafati nabii sallallahu alayhi wasallam. Majalis ni vikao, yani vikao vinavyozungumzia kufa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema kataba Allahu azza wa jalla ala kulli ahad, ameandika Allah azza wa jalla kwa kila mmoja. Kataba Allahu azza wa jalla ala kulli ahad, ameandika Allah azza wa jalla kwa kila mmoja. Kama qala subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, na kwa hakika si vinginevyo mtalipwa ujira wenu siku ya Kiyama. Wa innama, na kwa hakika si vinginevyo, tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, mtalipwa ujira wenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha 'anil nar, basi yule ambaye ataepushwa na moto. Faman zuhziha 'anil nar, basi yule ambaye ataepushwa na moto. Wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi, faqad faza, basi huyo amefaulu. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faza, basi yeyote yule ambaye ataepushwa na moto na akaingizwa peponi, basi kwa hakika huyo itakuwa amefaulu. Wamal hayatu dunya, na hayakuwa maisha ya dunia illa mata'ul ghurur, isipokuwa ni starehe zenye kudanganya. Wamal hayatu dunya, na hayakuwa maisha ya dunia illa mata'ul ghurur, isipokuwa ni starehe zenye kudanganya. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe zenye kudanganya. Walam yastathni Allahu azza wa jalla min hadha al-hukmi ahadan min al-khalq, na wala hakumvua Allah kutoka kwenye hukumu hii yeyote katika viumbe. Aliposema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti, Allah hakumvua kutoka kwenye hukumu hiyo ahadan min al-khalq, hakumvua yeyote kutoka katika viumbe, yani hakumvua yeyote kutoka kwenye hukumu katika viumbe. Kwa hakuna kiumbe hata mmoja ambaye hukumu hiyo ya kuonja mauti yeye haimuhusu.
Kullu shay'in halikun illa wajhahu, kila kitu kitaangamia, kitakufa isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakuna kilichotolewa katika hukumu hiyo. Lal anbiya, si manabii, wala ghairahum, wala wengineo, si manabii ambao hawahusiki na hukumu ya kufa, wala si wengineo. Kwa hakuna mwingine yoyote naye ambaye hahusiki katika hukumu hiyo, maana wote wanaingia chini ya hukumu hii. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Falam yaj'al Allahu al-khulda li ahadin, Allah subhanahu wa ta'ala hakujalia maisha ya milele kwa yeyote. Falam yaj'al Allahu al-khulda li ahadin, Allah hakujalia maisha ya milele kwa yeyote. Allah hakujalia maisha ya milele kwa yeyote. Kama qala azza wa jalla, kama alivyosema Allah azza wa jalla, wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda, wala hatukujalia kwa kiumbe yeyote kabla yako kuishi milele. Wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda, wala hatukujalia kwa kiumbe yeyote kabla yako kuishi milele. Afa in mitta fahuwa al-khalidun, basi ikiwa wewe utakufa, je, wao watakaa milele? Afa in mitta fahumul khalidun, basi ikiwa wewe utakufa, fahumul khalidun, je, wao watakaa milele? Yani ikiwa wewe Muhammad utakufa, licha ya ubora wako, wewe ni bora kuliko viumbe wengine, lakini wewe utakufa. Sasa ikiwa wewe utakufa, je, wao watakaa milele? Fa idha kana hadha al-amru qad asaba al-anbiya, basi ikiwa jambo hili limewakuta manabii, fa idha kana hadha al-amru qad asaba al-anbiya, basi ikiwa hili jambo limewakuta manabii, wal mursalin, na mitume, wal mursalin, na mitume, wal awliya, na vipenzi, mawalii, vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, na wamekufa, wal muttaqin, na wacha Mungu, nao pia wamekufa. Fama lana an dhikrihi mashghulun, basi tuna nini sisi kutokana na kuikumbuka hukumu hiyo, kutokana na kukumbuka umauti, tumekuwa ni wenye kushughulishwa. Fama lana an dhikrihi mashghulun, basi tuna nini sisi tumeshughulishwa mno kutokana na kukumbuka umauti. Tunajua kwamba manabii, mitume, masahaba, wanachuoni na wema wengineo wote walikuwepo na wamekufa. Sasa ni kwa nini kutokana na kukumbuka umauti tumekuwa ni wenye kushughulishwa? Wa anil istidadi lahu mutakhallifun, na tumekuwa si wenye kufanya maandalizi. Wa anil istidadi lahu mutakhallifun, na tumekuwa si wenye kufanya maandalizi, hatujiandai na umauti. Tunajua kwamba siku inakuja, lakini hatujiandai na umauti. Wa anil istidadi lahu mutakhallifun, tumekuwa si wenye maandalizi ya umauti. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Qul huwa naba'un adhim, sema hiyo ni habari nzito. Qul huwa naba'un adhim, sema hiyo ni habari nzito. Antum anhu mu'ridun, habari ambayo nyinyi mnaipuuzia habari hiyo. Sema hiyo ni habari nzito. Antum anhu mu'ridun, habari ambayo nyinyi mnaipuuzia. Ni habari nzito, habari ambayo nyinyi mnaipuuzia. Alkhalqu kulluhu mutasawuna fi hadha alhukm, viumbe wote ni wenye kuwa sawa katika hukumu hii. Bosi atakufa, mfanyakazi naye atakufa, wote watapita katika hukumu hii. Maskini, tajiri, wote watapita hapo. Mwema, mwovu atapita hapo. Kwa alkhalqu kulluhu mutasawuna fi hadha alhukm, viumbe wote ni wenye kuwa sawa katika hukumu hii. Viumbe wote ni wenye kuwa sawa katika hukumu hii. La farqa bainahum, hakuna tofauti baina yao. La farqa bainahum, hakuna tofauti baina yao. Mahma hawala al-insanu al-bu'da 'an al-maut, kwa kadri mwanadamu atakavyojaribu kujiweka mbali na umauti. La farqa bainahum, hakuna tofauti baina yao, wote wako katika hukumu hii, wako sawa katika hukumu hii, hakuna tofauti baina yao. Mahma hawala al-insanu al-bu'da 'an al-maut, kwa namna yoyote ambayo mwanadamu atajaribu kujiweka mbali na umauti, kwa namna yoyote ambayo mwanadamu atajaribu kujiweka mbali na umauti, atatafuta walinzi, atatembea nao, atatafuta mabaunsa, atatafuta silaha atembee nayo. Kadiri anavyojaribu kujiweka mbali na umauti, lakini yatashindwa tu majaribio mengine isipokuwa ile siku yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameandika afe katika siku hiyo, basi hata ingekuwaje atakufa. Mahma hawala al-insanu al-bu'da 'an al-maut, kwa kadri mwanadamu anavyojitahidi kujiweka mbali na umauti, lakini hukumu hii iko sawa kwake yeye anayetembea na silaha na mwingine asiyekuwa anatembea silaha, yeye anayetembea na walinzi na wengine wasiotembea na walinzi, wote wana usawa katika hukumu hii. Faman yastati'u daf'ahu, basi ni nani ambaye anaweza kuzuia umauti? Faman yastati'u daf'ahu, basi ni nani ambaye anaweza kuzuia umauti? Akasema kwamba mimi tajitahidi, taweka fensi ya umeme, takaa ndani, tajenga ngome, takaa ndani, ngome naijenga mzuri ya zege, naweka na walinzi, mimi niko ndani ili nisifikwe na umauti. Hamna kitu kama hiko. Faman yastati'u daf'ahu, ni nani ambaye anaweza kujizuia kutokana na umauti, yani kuzuia umauti usimfike. Yaqulu azza wa jalla, anasema Allah azza wa jalla, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, sema hakika umauti ambao mnaukimbia. Qul, sema, innal mauta alladhi tafirruna minhu, hakika umauti ambao mnaukimbia, hakika umauti ambao mnaukimbia.
Fa innahu mulaqikum, kwa hakika hakuna namna, huo mauti utakutana na nyinyi. Unaweza ukakimbia, kumbe kule unapokimbilia ndiko ulikoandikiwa ufe. Kama yule bwana aliona anaangaliwa sana, baadaye kuuliza, ambaye yule ni malaika mtoa roho ndio aliyekuwa anakuangalia sana. Sasa kumbe malaika mtoa roho huenda ana jambo na mimi. Ambia basi hebu uamrishe upepo, kwa vile wewe unatiiwa na vitu kama hivi, basi uamrishe upepo nipeleke sehemu za mbali. Akauamrisha upepo Nabii Suleiman, upepo ukamchukua yule bwana ukampeleka sehemu huko za mbali. Anafika kule, anatua tu na bwana yule anamkuta pale. Kumbe yeye alikuwa anamwangalia sana, kwamba shangaa huyu mbona yuko hapa wakati mimi nimeambiwa nitamkuta sehemu fulani nimtoe roho. Maana alikuwa anamwangalia sana. Sawa, kwa alipomwambia Nabii Suleimani uamrishe upepo nipeleke sehemu fulani, kumbe ndo anapeleka kwenye ajali yake. Sawa sawa. Sasa yeye aliyosikia huyo ni malaika mtoa roho, akasema basi ngoja nimkimbie labda, kumbe ndo anakimbilia. Kwa innal mauta alladhi tafiruna minhu, hakika umauti ambao mnaukimbia, fa innahu mulaqikum, kwa hakika huo umauti utakutana na nyinyi. Inawezekana unaona ukimbie, kumbe ndo unaukimbilia. Thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada, kisha mtarejeshwa kwa mjuzi wa mambo yaliyojificha na yaliyodhahiri. Thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada, kisha mtarejeshwa kwa mjuzi wa mambo ya siri na dhahiri. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, basi atakupeni habari, kisha rejesho atakupeni habari ya yale mliyokuwa mnayafanya. Thumma turadduna ila alimi lghaibi washahada, kisha mtarejeshwa kwa mjuzi wa mambo ya siri na dhahiri. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, basi atakupeni habari kwa yale mliyokuwa mnayafanya. Dogo takuwa limehifadhiwa na utalikuta, na kubwa pia utalikuta limehifadhiwa, liwe la kheri liwe la shari. Mpaka utashangaa pengine, mali hadha alkitab, kitabu kina nini hiki? Hakijaacha dogo wala kubwa, bali imekusanya yote. Kwa hiyo thumma turadduna ila alimi alghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Qala wa a'zamu almasaibi, na msiba mkubwa katika misiba, allati usiba biha alislamu walmuslimuna, msiba ambao uliufika Uislamu na Waislamu. Na katika misiba mikubwa, msiba ambao uliufika Uislamu na Waislamu, huwa mautu nabiyina sallallahu alayhi wasallam, ni kifo cha nabii wetu sallallahu alayhi wasallam. Yani itatokea misiba mikubwa, lakini huu utabakia kuwa ni msiba mkubwa kuliko yote. Huu ni msiba ambao uliofika Uislamu na Waislamu, na sababu Utaziona. Hiya tilka almusibatu aludhma, huo ndio msiba mkubwa. Hiya tilka almusibatu aludhma, huo ndio msiba mkubwa, kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadahiyatul kubra, na janga kubwa. Wadahiyatul kubra, na janga kubwa, ni janga kubwa hilo. Yaqulu alayhi salatu wassalam, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, idha asaba ahadukum musiba, mmoja wenu atakapofikwa na msiba. Idha asaba ahadukum musiba, mmoja wenu atakapofikwa na msiba, falyadhkuru musibatahu bi fa innaha min a'zami al-masaib, basi huo msiba wake uliompata basi akumbuke msiba wangu mimi. Faliyadhkuru musibatahu bi, basi akumbuke msiba wangu mimi. Yani akipatwa na msiba alinganishe huo msiba wake na msiba wangu mimi, sawa. Akumbuke msiba wangu na ajaribu kulinganisha hapo. Tuko pamoja? Tagundua kwamba kuna msiba mkubwa ambao umewahi kutokea na huo wa kwake ni mdogo sana, kwa atajipa moyo na kuendelea na maisha mengine. Basi ukumbuke msiba wake na kulinganisha na msiba wangu. Fa innaha min a'zami almasaib, hakika msiba wangu mimi ni katika misiba iliyokuwa mikubwa. Fa innaha min a'zami almasaib, hakika msiba wangu mimi ni katika misiba iliyokuwa mikubwa. Hakika msiba wangu mimi ni katika misiba iliyokuwa mikubwa. Wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na amesema kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam, lianna almusibata bihi, kwa sababu msiba wake. Lianna almusibata bihi, kwa sababu msiba wake a'zam min kulli musibatin yusabu biha almuslim ba'dahu ila yawm alqiyama. Lianna almusibata bihi a'zamu min kulli musibatin yusabu biha almuslimu ba'dahu ila yawm alqiyama, kwa sababu msiba wake ndio msiba mkubwa kuliko misiba yote ambayo itamfika Muislamu baada yake ila yaumil qiyama, mpaka kiyama kitafika. Kwa sababu msiba wake ndiyo msiba mkubwa kuliko misiba yote ambayo itamfika Muislamu baada yake, yani baada ya msiba wa Mtume kumfika Muislamu, basi hautokuja msiba mwingine mkubwa ila yaumil qiyama, mpaka kiyama kitasimama. Kwa sababu nasema fiha inqata'a alwahyu, katika kifo cha Mtume umekatika wahai. Fiha inqata'a alwahyu, katika msiba wa Mtume umekatika wahai. Wa khutimat an-nubuwa, na umehitimishwa utume. Wa khutimat an-nubuwa, na umehitimishwa utume. Mtume alisema la nabiyya ba'di, hakuna nabii mwingine baada yangu mimi. Kwa hiyo ni khatamul anbiyai wal mursalin, ni mtume wa mwisho. Kwa katika msiba wake khutimatin nubuwa, umehitimishwa utume. Wa kana awwala dhuhuri shar, lakini pia kufa kwake Ilikuwa ndiyo mwanzo wa kudhihiri shari katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba ilikuwa hakuna ya mengi katika mambo ya uzushi ambayo leo tunayaona. Kwa hiyo kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni awwala dhuhuri shar, ni mwanzo wa kudhihiri shari, ilikuwa ni mwanzo wa kudhihiri shari. Birtidadi al-arab wa ghairi dhalika, kwa kuritadi makabila ya Waarabu wa ghairi dhalika, na mengineyo yasiyokuwa hayo. Abu Bakar radhiallahu anhu alipoingia madarakani, miongoni mwa kazi alizozifanya ni kupigana na murtadin. Alipigana na wale ambao walirudi katika dini zao za kishirikina baada ya kufa Mtume. Kuna basi mwenyewe ashakufa, basi ngoja sisi turudi kule, wakarudi. Kwa jambo la kwanza miongoni mwa mambo aliyotilia umuhimu ni kupigana na hawa walioritadi na kuwarudisha katika Uislamu, na wapo waliorudi, na wapo waliorudi. Na ndio kule utakuta nasema walau takhallalati, hata kama itapatikana kufuru, sawa, hata kama itapatikana kufuru, aliritadi alafu akarudi tena katika Uislamu, bado kwa vile raa nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa amana bihi, alimuona Mtume na akamwamini, bado anakuwa ni nani? Anakuwa ni sahaba. Mshairi anasema isbir likulli musibatin wa tajaddudi wa'lam bi anna almar'a ghayru mukhalladi wa idha dhakarta Muhammadan wa musabahu faj'al musabaka bin nabiyyi Muhammadi. Basi tutasimama hapo tukija tuanze na hilo shairi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.